Kaimu mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Madini la Taifa STAMICO Dr. Venance Mwase amesema kuwa kuna haja ya kushirikiana kuhimiza matumizi ya nishati mbadala ya mkaa ili kutunza mazingira kwa kuepuka ukataji wa miti ovyo. Amesema kuwa taka ina fursa kubwa ya ajira kwa kujipatia kipato na kusafisha mazingira, na kusema kuwa uvumbuzi wa nishati mbadala ya mkaa unaenda kumaliza tatizo la uharibifu wa mazingira uliokuwa ukifanyika. Ameyasema hayo katika kongamano la mazingira lililolenga kueleza changamoto na fursa mbalimbali zitokanazo na taka chini ya Shirika la Madini la Taifa STAMICO, sambamba na kuwatunuku vyeti washiriki wa mafunzo yaliyotolewa kupitia kongamano hilo.
Zile zile taka zimeshakuwa ni chanzo cha kiwanda. Ukiona kiwanda hakiwezi kujiendesha peke yake, lazima kiajiri watu, na ndio fursa ya vijana inavyotokea kwenda kuajiriwa, kuanzia kwenye uchambuzi wa zile taka kama alivyosema mtaalamu, kuzigroup ili ziweze kuwa raw material sahihi. Ajira inaanzia kule, inakuja kiwandani, inakuja kwenye usambazaji, inakuja mpaka kwenye uuzaji. Kwa hiyo kupitia hiyo ajira tayari ni kiwanda, tayari ni uzalishaji, lakini tayari ushazalisha kitu chochote, ukikiuza lazima utalipa kodi za serikali, kodi kwenye mishahara, kodi kwenye mapato na kodi kwenye hata swala zima la ongezeko la thamani. Lakini pia taka zinaweza zikawa ni fursa ya kuleta hata fedha za kigeni, foreign earnings. Ukizalisha hii product ukimarket vizuri nje ya nchi, tayari unapata export.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa TanTrade Latifa Mohamed Hamis amesema kuwa wanaunga mkono utunzaji wa mazingira, hivyo kila mtu ana wajibu wa kutumia mazingira ipasavyo.
Sisi kama TanTrade tunaunga mkono masuala ya mazingira kwa sababu huwezi kufanya biashara bila kutambua mazingira, na ili ufanye biashara unatakiwa utake advantage na mazingira yaliyokuzunguka. Kwa hiyo wewe kama ni mfanya biashara unatakiwa uweze kutumia fursa ya mazingira kama alivyoelezea mkurugenzi wa mazingira hapa. Kuna fursa nyingi kwenye hizo taka zimeelezwa pamoja na mambo mengine, na mazingira yanatuhusu sote. Kwa hiyo mazingira ni kila kitu ambacho sisi tunaishi. Kwa hiyo wewe kama binadamu usilalamike, lakini uweze kuona unayatumiaje mazingira, kama unatafuta kazi, unatafuta ajira, mbunifu, whatever unachokifanya, lakini ujue mazingira yaliyokuzunguka ni faida kwako. Hata dini yetu imetuambia kwamba ukiyatumia uzuri mazingira na akili yako utaweza kuishi, huwezi kulalamika kazi.
Naye mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usimamizi wa Mazingira Zanzibar, Sheikh Mjaja Juma, amesema kuwa matumizi ya nishati mbadala ya mkaa utokanao na malighafi tofauti na miti itasaidia kupunguza changamoto za kimazingira zilizopo, ikiwemo matumizi ya maji ardhini kutokana na ukataji wa miti ovyo kwa ajili ya mkaa, huku mhandisi migodi STAMICO Charles Mawala akielezea shughuli zinazofanywa na shirika hilo na kuelezea bidhaa mpya ya mkaa inayotarajiwa kuingizwa sokoni.
Nishati mbadala kama hiyo itatuwezesha kuweza kuimarisha misitu yetu, itatuwezesha kuimarisha maliasili za miti, na kwa maana hiyo tutaweza kupata fursa ya kuwa na matumizi makubwa ya wigo mpana wa matumizi ya maji, ambao miti ndio chanzo kikubwa kwetu sisi ambao kinahifadhi maji ya chini ya ardhi ambayo tunatumia, lakini pia na biodiversity nyingine ambazo zimo kwenye miti. Kwa hivyo ndio umuhimu wa workshop huu au kongamano hili la kimazingira limeweza kutoa fursa na wigo watu kufahamu fursa ziliyopo, lakini changamoto, namna ya kukabiliana na changamoto hizo, lakini kwa kila mtu kutimiza wajibu wake katika kulinda na kuhifadhi mazingira ya Zanzibar.
STAMICO tunafanya shughuli ya uchimbaji wa makaa ya mawe. Kwa hiyo kutokana na zile shughuli za uchimbaji tumeona ni vyema kuliko kuchimba makaa kwa ajili ya biashara za viwanda, kwa hiyo tumeona tutengeneze mkaa mbadala kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Mkaa huo utakuwa na mchanganyiko wa biomass pamoja na vishikizo kama binders.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.